Yes, yo. Bwana, leo ni siku nyingine tena tunakutana hapa katika Talk with Kaka G. Oh yeah. Bwana, asante sana kutegea na kuitazama. Hii ni Mawanja Online. Bwana, leo niko na mwana mwingine tena, huyu hapa ni moja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri sana kwenye tasnia ya uigizaji Tanzania na especially katika mitandao ya kijamii. Binafsi nimepata kumuona, nimependa, nikasema huyu mwana huyu hapana, ngoja tupige naye story kupitia Talk with Kaka G. Huyu jamaa anaitwa Anu Smile. Oi. Inakuwaje baba?
Ah, poa sana, ukoaje?
Mambo vipi?
Ah, ni fit wallahi.
Uko vizuri eh?
I'm good wallahi.
Eh bwana, nimefurahi sana kukutana na wewe ndugu yangu.
I'm very happy.
Yeah, hongera sana ndugu yangu, unafanya kazi nzuri sana mzee.
Nashukuru sana.
Hongera sana sana sana. Hivi ile nani imeshaisha eh?
Asante sana.
Ile Love with Blind Boy.
Love with Blind Boy, yeah.
Imeshaisha ile series eh?
Yeah, Love with Blind Boy nimeshaimaliza.
Ah, ni muda sana.
Ni almost like 4 months easily.
Ah, kumbe miezi 4, muda mrefu sana.
Yeah. Yeah.
Lakini mimi naamini kabisa ile tamthilia bwana ilipata watu wengi sana, mashabiki wengi sana.
Sana sana sana. Yaani ni tamthilia ambayo niliyoifanya na mpaka leo bado inaendelea kudaiwa.
Eh. Du.
Yes, of course.
Japo unafanya kazi project nyingine lakini watu wanakumbushia ile.
Yaani nafanya project lakini kwenye comment nakutana na Love with Blind Boy.
Ah, ila mzee uliuvaa husika mule baba. Unajua kuna wakati nahisi mwanangu pengine wewe huoni kweli sijui.
Eh, of course.
Au huoni mimi ndo sijui.
Hiyo ni siri kubwa sana.
Bwana, mimi mara ya kwanza bwana kukuona nilikuwa nakutazama kwenye nilikuwa na TikTok. Na nadhani TikTok ndio kama wafuasi wengi zaidi eh.
Yeah, TikTok ndio nafasi wengi zaidi.
Yeah, lakini nimekuchungulia Instagram naona kama sio kama vile kama TikTok.
Sahihi.
Yeah. Hivi ilikuwaje? Yaani hiyo ilikuwa vipi mpaka ukaingia humo kwamba maana nimekuona tu TikTok kwamba uliamua kupata wazo tu na kushoot ende TikTok baadaye YouTube ukapata wafuasi ama ilikuwaje ukapata wafuasi namna hiyo?
Mimi ni story ndefu kidogo lakini mimi kitu ambacho watu wafahamu nimeanza kwenye photography.
Ah.
Yeah, photography. Nilikuwa photographer. Napiga zile photoshoot.
Okay.
Yes. Sasa kipindi kile napiga photoshoot, unajua kwa sasa hivi akili nyingi ya watu huwa wanawaza kuwa multipurpose. Sio kwenye photography tu, nikaanza kwenye motivation videos zile. Kwa hiyo nikitoka kwenye kazi ya picha narudi hivi na nachukua zile motivation kidogo natuma.
Ah. Okay.
Nilianza TikTok rasmi. Ingawa nilifungua mitandao yote kwa mara moja, ila nilianza TikTok rasmi. Nimefanya motivation, population ilikuwa ni kubwa kidogo. Nikasema hapana, lazima ni twist tena. Nime twist, ikabidi niingie kwenye content sasa. Content rasmi. Na content nimeangalia gap lilipo kulingana na muonekano wangu, nikapiga za love.
Kaa humo. Kwa muonekano wako namna gani?
Nikaishi huko. Eh?
Wa kimapenzi mapenzi mahaba mahaba.
Oh, eh.
Umejijua uliambiwa brother?
Kilinilamba siku moja kwenye
Eh.
nilijaribu kufanya movie ya kijambazi. Bwana we.
Yaani hata mwenyewe nimecheka nikaona umo sio kweli, hiyo cast uongo. Yaani ndo kajambazi.
Yani mimi nilikuwa the story ilikuwa mimi nilikuwa ni kama mtu ambaye ninafanya ujambazi huko South Africa.
Eh. Eh. Eh.
Kwa hiyo nimechukuliwa kwa ajili ya kuja kufanya mission huko.
Eh.
Kwa hiyo nilipofika huko nikawa kama the leader of the crew.
Eh.
Sawa eh? Sasa kuipiga ile, huwezi amini nimeishia episode ya 5.
Hamna.
Yeah, because nimeishia episode ya 5 kwa sababu watu walishanizoea kwenye love stories.
Kwa nini sasa? Eh.
Kwa kuja kutwist huku kuja kwenye masuala ya ujambazi ujambazi, watu wakawa hapana, kieleweke.
Watu hawaelewi. Muongo eh. Hii sura sio ya jambazi.
Na bado pia na ushuhuda mwingine nimefanya pia movie ya Kiswahili, My Sister, Love with My Sister, baada ya Love with Blind Boy nikaifanya Love with My Sister, bado watu wamekataa tena.
Eh. Ah, kwani hiyo kwani ulikuwa na husika gani?
Usika wangu ni huu, lakini nilichanganya Uswahili zaidi. Unajua nimekuja na kitu kimoja cha tofauti.
Eh.
Ukiangalia katika movie zangu na movie nyingine, movie zangu kidogo nasogea sogea mbele kidogo. Nafanya kwenye, yani ukilinganisha ni kitu cha Nigeria kiasi hivi.
Mm.
Nimetoka kwa Tanzania kama umechunguza hicho kitu.
Yeah.
Kwanza mimi movie zangu waga hazina watu wengi.
Okay.
Wamezidi sana. Main cast ni watano, wamezidi. Cast ya kuingia na kutoka ni kubwa.
Okay.
Yes, ambayo kitu Tanzania imekuwa ni kitu kigumu sana. Sasa nikasema ngoja ni twist, niingie kwenye Love with My Sister. Nikakusanya crew ya kutosha.
Eh.
Yes, ambayo hiyo pia watu hawakuipenda sana. Yaani wamezoea ile the way niko watu wachache. Yes, alafu ni issue za mapenzi. Masuala uswahili uswahili kuchambana chambana, they don't like it.
Okay.
Kwa hiyo ndio ikawa hivyo yani.
Yeah.
Kwa hiyo aliona gap. Ilikuwa ni mwaka gani umeanza masuala ya photograph nini na nini?
Photograph nimeanza 2021, nikapiga like 2 years. Kipindi hiko naendelea kufanya hizo motivation, lakini kwenye movie motivation zile za kuongea ongea zile.
Motivation Okay, kama motivation speaker. Au kwenye mitandao.
Yeah, sure. Kama TikTok. Ukishuka chini kwenye TikTok yangu utaziona hizo za motivation. Zilikuwa zinaenda vizuri. Kumbuka moja nilisemaje? Moja anasema unataka kumjua, I mean, unataka kujua maisha yangu utayaweza? Ilifanywa challenge over like 10K. Yes, 10K kama 11K sasa hivi nahisi imefika. Lakini nikaona kule population yangu sio nzuri sana, ni bora ni twist kwenye movies.
Yeah, si hongera sana bwana.
Nashukuru sana.
Naona with love of the blind, love of blind boy with blind boy. Naona watu wamepokea mpaka sasa, mwenyewe sasa unapata changamoto sasa maana huko kwingine, lakini project ushaimaliza muda mrefu, lakini wadau hawaelewi, wanataka kule kule pa mwanzo.
Nimeshaimaliza. Sahihi kabisa.
Sasa utafanyaje? Maana ndo wadau wako nao kama wanaitaka hivi blind boy, love with blind boy. Unafanyaje hiyo?
Namna ipo. Namna ipo. Inaweza ikarudi, lakini itarudi kwa utofauti. Na baadhi ya wahusika wanaweza kubadilika.
Okay.
Na kitu kinachopelekea asilimia kubwa kumaliza kazi mapema, kunakuwa na changamoto. Hicho kitu ambacho mashabiki asilimia kubwa hawakifahamu. Mtu anahisi tu huyu jamaa, no, no. Kuna changamoto, changamoto zinakuwa ziko nyingi. Kwanza changamoto moja hapo unakuta ni ile anachelewesha kazi. Bro, asikwambie mtu kushuti ni kipengele.
Yeah, ni kweli.
Kipengele. Alafu pia sisi ni binadamu. Unakuta leo mmetarget kuna kushoot, mtu kaumwa, mtu ana udhuru za nyumbani, inakuwa ni changamoto sana.
Yeah. Yeah.
Umeelewa?
Ndio maana wengine wanaamua kuweka kambi kabisa.
Mimi nipo kambi.
Okay.
Nipo kambi, lakini hizo changamoto hazikwepeki.
Na mtu anaweza kawa anaumwa huko kwa kambi naye.
Mna shoot, mtu anaumwa, unaweza kumshutisha? Maybe nyumbani anahitajika mama anaumwa, unaweza kumsitisha?
Nako. No.
Yes. Kwa hiyo ule muda ambao mnahitaji kushoot na hizo changamoto zinatokea, inakuwa ni vigumu sana kuendelea.
Na unakuta mtu tayari ameshaonekana tayari.
Yeah, ameshaonekana.
Lazima aendelee huyo.
Of course. Na pia cast nyingine zinakuwa pia changamoto. Unakuta unaweza ukamtengeneza akawa vizuri, then after time baada ya kufika sehemu mbili tatu basi anaanza kupokea ushawishi mkubwa sana, ambayo pia inakuwa ni mojawapo ya changamoto ambayo wanapitia watu wengi sana wanaoandaa movie.
Anapokea ushawishi namna gani?
Ushawishi unakuta mtu anakuambia wewe unafahamu zaidi, unajua zaidi, njoo huku. Mwingine wewe acha, unamnufaisha zaidi. Umeelewa? Kipindi mnaanza unakuta asilimia kubwa kipindi mnaanza watu wengi huwa wanakuja, bro, I can do it, let's try. Lakini after some few days au some few even, yani mafanikio kidogo tu, anavepa, anasahau kile kitu ambacho alikuja nacho before.
Kale kwa kujulikana kidogo, kale kwa maarufu, hata ukimuona kuna watu juu wanakuona mpanga.
Yeah, sure.
Ah, mwanangu unajua sana.
Unajua sana
Kwani usianzishe kitu chako unamfaidisha tu.
of course.
Kumbe unajua kama unamtengenezea barabara nzuri ambayo baadaye ingemweka pazuri sana.
Sahihi. Sahihi kabisa.
Kwa hiyo wale watu ambao uko nao ni kwamba umeingia nao mikataba ama unapata kwa namna ipi? Na unafanya nao vipi kazi?
Of course. Of course. Mwanzoni nilikuwa sipo nao kwenye mikataba, ilikuwa ni friendship, lakini nimekuja kugundua pia ni mtihani. Yes. Kwa hiyo watu niliokuwa nao sasa hivi wako under contract.
Okay.
Yes.
Contract katika movie husika ama series husika ikiisha nimemalizana ama?
Hapana. Mimi niko contract ya yani ya pamoja, kwamba ni ya miaka kadhaa.
Ah, okay, utafanya naye kazi.
Ni ya muda kadhaa, nitafanya naye kazi kwa kazi zote.
Okay.
Movie, content, sijui nini, collaborations zote.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo kwa muda huo hatapaswa kufanya kazi na mtu mwingine.
Anaweza kufanya kazi na mtu mwingine ila ni makubaliano. Yes.
Kikubwa kipaumbele kwenye wewe.
Of course, of course. Ni makubaliano tu, kwa sababu tukisema tubaniane riski, no, it's not like that.
Uongo.
Tunatafuta, alafu pia unakuta mtu hajaandikiwa kwako. Unaweza ukawa naye muda mrefu, lakini kumbe akienda sehemu fulani inakuwa anaweza kaenda zaidi tofauti na vile alivyokuwa na wewe. Kwa hiyo sijaweka hiyo limit kwamba it's not good kufanya kazi na sehemu nyingine. No. Unaweza ukafanya sehemu nyingine but ni makubaliano bwana, maybe unapoenda kufanya huko kuna hiki na hiki, kuna impact gani utaingiza au kuna kitu gani kinaweza kikakufanya ukaenda zaidi. Yeah, that's my main.
Okay, sawa sawa. Ah, see. Hongera sana. Naonaga ma location makali sana ya mwanangu, jumba manini. Unapataga wapi yale mwanangu? Au unafanyaje kupata locations kali kama hizo?
Investment. Investment. Kitu kingine ambacho watu hawafahamu, wanahisi unaweza ukafanya tu ikaondoka. No, you must invest in everything. Hakuna kitu ambacho huwezi ukainvest.
Hata mtu anayeamka asubuhi leo nina mtaji wa 15,000 nataka nianze kuchoma vitumbua, lakini tayari ana mtaji wa shilingi ngapi? 15,000 already invested. Yes, hawezi akaamka tu akaenda dukani akakopa bwana ngano sijui nini na nini nije nifanye. Kwa hiyo hata kwenye hizo nyumba I'm trying my effort to invest, tafuta nyumba zilizokuwa nzuri. Yes. Tafuta assets zilizokuwa nzuri za kushutia. I'm doing
Na unakuwa unawalipa au kuna namna mnazungumza labda kishikaji, friendship nini, naomba tushoot na nini?
it. Niwe mkweli, sehemu zote mbili zipo. Kuna sehemu ya kulipa na kuna sehemu ya kulipa. Yes.
Ah, umenifurahisha, umesema kabisa niwe mkweli.
Sahi.
Na kwenye furnitures kule na nini inakuwaje? Hizi hapa.
Furnitures like oh, okay.
Hizi hapa kwanza tano kwanza, pokea hizi hapa. Umeongea ukweli, ndio maana nakupa hizo tano zako kwanza nzito zipokee.
Sawa sawa. Si ndio?
Nasema katika namna ya hizo furniture za ndani, umesema sometimes unajitahidi upate ambazo zina namna ambavyo ya ubora na nini, kwamba nazo huwa unaongea na wanaotengeneza furniture utumie kwa muda then urudishe, ama unakuwa unanunua unaweka nazo then unazunguka nazo kwenye locations tofauti, ama unafanyaje?
No. Yaani nikisema naingia kwenye nyumba nakuta kila kitu.
Ah, okay.
Yes, si kama na kuna furnitures nachukua sehemu.
Okay. Ah, si hongera sana ndugu yangu, unafanya kitu kikubwa sana.
Nashukuru sana.
Mpaka sasa hivi mapokeo unayonaje kwa mashabiki wako na baadhi ya wasanii wenzako pia?
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kitu ambacho kingine mimi naangalia zaidi kwa rika langu, mimi huwa napenda kuondoka na watu. Asilimia kubwa sipendi mafanikio peke yangu. Huwa kwenye kipengele cha mapokeo ni mazuri kwa upande wangu pia, hata na watu niliokuwa nao. Yes, kwa muda mchache tu, lakini unaona they are growing. Yes. Kwa mfano kama sasa hivi niko na watu 4 under contract. Niko na watu 4 na wote mitandao yao inainuka vizuri. Kwa hiyo inavyoinuka vizuri na mimi nazidi kufarijika.
So unakuwa umetengeneza wewe.
Of course, of course.
Yeah, kwa hiyo kuna legacy hapo iko.
Sahihi. Sahihi.
I say mpaka sasa hivi hakuna msanii yoyote ambaye pengine kwa kwenye series za kwenye ma TV huko ma DSTV mawapi wakakuhitaji ufanye nao kazi na nini, kutokana na kazi yako ambayo unaiona ukiwa unaifanya sasa hivi?
Wapo baadhi, niseme wapo baadhi. Yes, lakini sijapata wale ambao they are well serious. Nakuta mtu, I need to do something with you, lakini after few days yuko kimya, katulia. Yes.
Okay. Lakini pia unakitulia na unapiga kimya. Na wewe unakuwa na excitement kwamba na mimi I wish nifanye nao kazi ama
Of course, of course. Lakini sasa kitu kizuri ni kile mtu anapokuja anakuwa very serious, kama mimi na wewe hivi tulivyokutana. Bwana bro, I need something. Yeah, okay, sawa. We can make it.
Yeah. Yeah.
Yes, na sikufanya ile ukimya, no. Wanasema mtu akiwa na target na kitu fulani, kama kweli una nia na unachokizungumza, you can make it. If kama hauna nia basi huwezi fanya.
Kwa sasa hivi una muda gani umetoka umeanza kazi zako za unafanya sasa hivi za kufanya hizo movie and series?
Kwenye movie almost like 2 years. Miaka miwili.
Sasa hivi miaka miwili. Eh bwana, hongera sana.
Nashukuru sana.
Na wadau wako pengine wengine au mashabiki na nini, ushapokea comment tofauti tofauti, wanazungumza nini kuhusu kazi unaoifanya maybe apart from kukusifia? Maana najua lazima napenda kazi yako, si comment tofauti na hizo kutoka kwa mashabiki.
Unazingua, unachelewesha kazi.
Lakini yote ni mahaba hayo.
Yeah, of course.
Yote ni mahaba hayo, unazingua, unachelewesha kazi.
Katika unaambiwa mti mzuri, wanasema mti mzuri unapigwa wenye matunda unapigwa mawe sahihi.
Mti mwema ndio unapiga mawe. Mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe.
Kwa hiyo huwezi kila siku ukawa perfect. Lazima itafika sehemu unayumba na unarudi tena kwenye njia. Na hao mashabiki sisi ndo mabosi zetu. Mtu akikwambia hivi, you are trying your effort, ili mradi usiendelee kumkela, unaweza ukaweka sawa, mambo yanakuwa vizuri.
Sawa sawa.
Yes.
Hujawaza wewe kufanya kazi na hao waigizaji wakubwa ambao tunafahamu muda mrefu, let's say kina Ray Kigosi,
Nafikiria hivyo. Nafikiria hivyo.
ulishai kuwahi kutafuta bado kwenye mpango?
Baadhi niliwahi kuwatafuta na naandaa project ambayo kwa sababu huwezi ukaenda kurupu kurupu tu, yani umeamka I need to do something with, lakini lazima utengeneze kwanza kwamba hapa na kitu fulani natakiwa niende nikafanye naye, then inakuwa vizuri. Sasa ukimtafuta anasema okay, this is a serious guy, lazima hapa nifanye naye hichi kitu. Yes, kwa hiyo unaandaa kitu ambacho kitakuwa most perfect ili mradi kuweza kualika kwenye hiyo kazi yangu.
Sawa. Na sasa hivi kuna project gani sasa baada ya ile?
kuisha?
Baada ya Love with the Blind Boy. Sasa hivi nilikuwa nafanya movies, single movies, yani short movies ya 1 2 1 2. Nilikuwa nazifanya hizo.
1 2 1 2 na maisha yenyewe?
Yani part 1 part 2.
Ah, okay.
Part 1 part 2 part 1 part 2. Nilikuwa nazifanya hivyo, ila zipo kazi babu kubwa sana kama 2 au 3 zinakuja. Hizo ni za moto. Na ukimya ni tupo kwenye
Mno. Ah, kuna kazi za moto zinakuja.
za moto sana.
Sasa hivi ndio mpo on shoot ama?
Yes, tupo set sasa hivi.
Set sasa hivi.
Yeah, of course.
Okay, majina unaweza kututajia ama?
Ulisikia wapi? Acha kama.
So nataka tujue mapema kama kuna mzigo unakuja au kuna wataalamu watakuwa unataja tu jina wenzako tayari wanaiachia ya kwao jina hilo hilo.
We. Ilisha kutokea siku moja watu walipeleka kazi sawa BASATA. Ilitofautiana herufi moja tu, lakini maudhui ya ndani mpaka jina zinafanana. Alafu mmoja katokea mkoa huu, mwingine katokea mkoa huu.
Hata wajuani, hata wajaonana.
Hawajuani hata kidogo. Sasa nikisema nivujishe hapa, kuna siku nilishai kukaa hivi, nimefikiria kazi, nikafikiria project, asubuhi naamka pa Instagram Mwamba kaposti.
Hey.
Hizo changamoto zipo, kwa hiyo inatakiwa kuwe kuna privacy sana.
No. Hey bwana.
Sahihi.
Hiyo story yako nataka nijue. Sasa ikawaje lakini ilipita fresh? Kutofautiana tena ni herufi moja tu ni sawa. Huyo mwamba ilifanya kila kitu wewe.
Huyo. Sasa yani ilibidi tu zote ziachiliwe kwa sababu huyu maana yake kidogo ilikuwa tofauti ya Kiruga, huyu ilikuwa ya Kiswahili, imeenda kwenye Kiswahili. Kwa hiyo zote zilitakiwa tu zitolewe.
No.
Yes.
Na wewe kazi zako pia huwa unamaliza huwa unapeleka kuzisajili kwa BASATA na nini au inakuwaje?
Yeah, of course. Nasajiliwa,
Okay. Na unazipostigi TikTok kipande then baadaye unamalizia tu YouTube au kuna zile content za TikTok tu, kuna content za YouTube tu.
Kwa mimi I say ni content nyingi. Yani ni content TikTok, YouTube ni YouTube, lakini sometimes huwa na boost up kuwakumbusha jamani, I have something huko nimetengeneza kipya. Lakini wa YouTube wamejitenga, wa TikTok wamejitenga, wa Instagram na Facebook wamejitenga.
Okay.
Yes.
Na kazi zako unafanyaga maeneo gani mara nyingi au kambi mnaweka maeneo gani?
Kivule.
Ah, Kivule. Ah, huko huko.
Yes, Kivule.
Toka huko. Sawa sawa. Katika kazi yako unayofanya, hujawaza kuwa na watu ambao pengine watakuwa wanafanya maybe comedy hivi kama ambavyo tunaona kwa watu wengine wanafanya? Kama ni
Nilikuwa naye na nafikiria kwa sababu kwenye sanaa huwezi ukabagua. Kwa mfano kwenye movies niseme labda Love with Blind Boy. Yes, alikuwepo mtu wa comedy, Mr. MP aliyekuwa getini. Alikuwepo wa comedy na alikuwepo pia Chandimu.
Chandimu.
Yes, kwenye season 2 episode ya 7 alikuwepo. Kwa hiyo sijaweka matabaka kwamba I need just serious people, lakini hata kwenye comedy yes, naishi.
Comedy mnaishi. Sasa ile yenyewe comedy kama comedy ni kujitenga yenyewe, sio kujumuishwa kwenye movie.
Okay.
Hiyo hujawaza? Lakini si naona comedy pia iko vizuri, watu wanaenda vizuri huko. Na wewe tayari una mtaji wa watu wako ambao umeshaingia nao mkataba.
Yes. Yani say pagumu.
Kuna ugumu gani?
Kibaya zaidi washanipokea kwenye serious. Labda niseme watokee hao ambao ni external, hao wa kwangu wengine wafanye hivyo.
Sio kuigiza
Lakini kwa mimi comedy ikitokea napiga.
Unaichapa mzee kwa muonekano huu.
Napiga vizuri tu. Comedy napiga. Yani mimi kitu ambacho najiamini ni multi talent.
Okay.
Ukiachana na kuigiza, I have already danced, nimeshakuwa dancer, nimefanya sarakasi zile athletics, nimefanya, yes. Kwa hiyo mimi sehemu yoyote na fix, nakaa kokote yani.
Lakini comedy ushawahi kufanya au ndo itakuwa ni mara ya kwanza mfano?
No, comedy kiukweli sio sijawahi kufanya. Yes.
Sasa nadhani itakuwa rahisi namna hiyo mzee.
Nakumbuka ila ni kwa mdogo kidogo, kuna project tulishawahi kutoa na Mr. Black. Ilikuwa inaitwa Dogo Cholo.
Oh, Black OG.
Black OG. Ilikuwa inaitwa Dogo Cholo. Lakini haikuwa ya kwangu, nilikuwa mdogo kidogo. Na hisi hiyo ndio ilikuwa kidogo imeenda kwenye comedy. Yes.
Okay. Kwa unawezekana pengine unaweza kikatokea kitu hapo labda wakati wowote.
Of course. Muda wowote, wakati wowote.
Sawa, hebu sasa turudi nyuma katika historia yako mara baada ya kuzungumza hayo.
Ndio.
Mimi natamani kufahamu sasa pengine historia yako kwa ujumla toka ulivyozaliwa, Majina yako halisi, elimu yako, na mpaka ulivyoingia kwenye hiyo sanaa sasa.
Okay. Okay. Majina yangu halisi ni Anwar Alfan Ramadhan. Hayo ni majina yangu halisi.
Mtoto wa Kiislamu.
Mtoto wa Kiislamu, Aldinul Islamia.
Aldunia
Aldinul Islamia.
Aldino Islamia.
Mashallah.
Mashallah.
Yes, bwana, sina elimu kubwa, elimu yangu ni ya form 4.
Ndio.
Sehemu.
Na ndio wafanyaga mambo makubwa ya duniani, sio kwa nini ese. Kuliko wenye elimu nyingi.
Na mimi sio kama niseme sikushinda, I mean nilishindwa kuendelea na masomo, ila ni mimi mwenye maamuzi yangu. Kipindi niko kidato cha 4 niliweka chini wazazi nikamwambia jamani, mimi njia hii ninayo, lakini huku pia napaweza. Kwamba katika ufaulu wangu mimi hata watu nilosoma nao walikuwa wanajiuliza, oh, huyu mshikaji mbona alikuwa science mzuri tu? Mbona alikuwa yuko vizuri? Lakini mimi nilikuwa miongoni mwao ambao mpaka sasa hivi mimi shuleni sijai kurudi. Sijai kurudi. Wanasema huyu mshikaji vipi, mbona anaweza? Yes, of course. Ila nimekuja kuamini ya kwamba elimu of course ni perfect, na mimi sitakagi kumwaminisha mtu yote kwenye kipengele kizima cha elimu. If kama wewe akili yako unaona inaenda huku, basi wewe pita nayo. Umeelewa? Lakini mimi niliona kwenye elimu niko vizuri obviously. Nimesoma science mimi.
Okay.
Nimesoma science na niko vizuri kabisa. Lakini sikutaka kuendelea huko kwa sababu njia yangu niliona iko sehemu nyingine.
Uliona njia yako ni hiyo kwa.
Yes,
Okay.
Kwa sababu pia nilianza kushika hela muda mrefu kidogo.
Okay.
Kipindi niko kidato cha 3 ndo nilianza photography. Yes, photography. Nilikuwa mkorofi mkorofi kidogo, ila kwa kuwa shuleni nilikuwa kiongozi, kwa hiyo ilikuwa haisumbui. Nilikuwa mimi na ratiba yangu ya kwenda shule.
Hamna bwana.
Of course. Nilikuwa na ratiba yangu ya kwenda shule.
Kivipi sasa kia?
Jumatatu naenda. Ni siku muhimu. Jumanne naweza nisiende. Jumatano, Alhamisi naenda, Ijumaa siendi. Siku ambazo siendi hizo naenda studio kupiga picha.
Kupiga mpunga.
Kupiga picha.
Kwa baada ya hapo ukamaliza kidato cha 5, cha kidato cha 4 ndio ikawaje?
Baada ya kumaliza kidato cha 4 rasmi nikaingia sasa kwenye photography ambayo nikaanza kujitegemea mimi mwenyewe.
Okay.
Ambacho hichi kitu ambacho hata wazazi wangu walikuwa wafahamu kwamba nilikuwa siku nyingine siendi. Ilikuwa ni siri moja kubwa sana.
Mpaka
Ila shuleni haikuwa tabu kwa sababu nilikuwa naaminika. Mimi nilikuwa nikiongoza taaluma, academic prefect.
ndio. Ndio.
Yes. Kwa hiyo nilikuwa naaminika nije nisije, lakini wanajua I am perfect.
Okay.
Yes, of course.
Na Umu alikuwa anajua kama mzee alikuwa sometimes uzuriaje au ndo amejua hivi karibuni?
Wapi? Home.
Nyumbani yeye.
Yaani labda wakiona hii ndo watajua kwamba mimi nilikuwa siendi.
Hamna. Yaani mpaka sasa hivi walikuwa hawajui kitu. Yaani labda wajui akiona hii.
Wakiona hii ndo naweza kujua kama nilikuwa siendi.
No. Lakini ulikuwa ulisoma shule fulani hivi za kishosho, unaona una accent nzuri sana ya Kiingereza.
Hapana. Primary nilisoma shule nzuri. Ila secondary kiukweli hapana.
Okay. Nimegundua accent yako ni sio shule zetu hizi. Nimeona accent yako kuna sehemu ulipita. Kwa hiyo kama primary basi sasa nadhani umejibu maswali yangu ambayo nilikuwa nayo.
Yes.
Nikajua umesoma zile za ZZ.
Yeah, no. Mabasi ya njano.
Mabasi ya njano au pengine ndio hiyo primary ndio ulikuwa kwenye ZZ.
Primary kiukweli nimesoma shule nzuri. Nimesoma shule nzuri. Lakini pia yani I say mimi nishukuru sana wazazi wangu, ni watu ambao wananisikiliza pakubwa sana. Ni mimi mwenyewe nilitaka kwenda government.
Oh.
Ni mimi mwenyewe. Baada ya kufika darasa la 7 nilitoka na division A.
Hamna.
Nilitoka division A, yes. Nilitoka na A 4 B 1 ya Kiswahili.
Okay. Bwana.
Kiswahili ndio nilikuwa sijui vizuri. Lakini zote nilikuwa niko perfect. Lakini pia nikawaambia wazazi, kulingana na kipindi kile ilikuwa na trend sana kwamba usiposoma shule za government unaweza usipate mkopo. Sasa mimi akilini ikawa kama imeni affect fulani hivi. Nikawa naonea huruma wazazi, imetokea bahati mbaya, nitawezaje kuendelea na masomo? Nikaomba mimi mwenyewe, jamani wazazi, naombeni nisome wapi? Government. Yes, of course. Na kweli kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha 4 nimesoma government.
Okay. Safi sana ndugu yangu. Basi big up sana kwa wazazi wako kwa hayo ambao wanayafanya sana.
Sahihi.
Bwana safi sana. Kwa hiyo kwa project ambazo sasa hivi zinaendelea tunategemea pengine ziweze zikaachiwa siku gani sasa? Tukaziona sasa.
Wachawi wengi.
Utufanyie hivyo bwana wale bwana. Wacha wengi wapi bwana? Acha uoga bwana. Wewe sasa mwaka wangapi unapiga sanaa hivi soko wengi tu.
Ni kweli. Ni kweli.
Au unaogopa wasanii wenzako wanaweza kufanya jambo?
Hapana, siogopi.
Wakapiga.
Unajua anasema nampenda sana Doto Magari, anasema mganga Mungu ameshamba imani tu. Of course.
Mitishamba imani tu.
Yani hata kama wasanii wenzangu au maybe mtu yoyote atarget kuja kunishusha, kama Mwenyezi Mungu haja accept hicho kitu, basi hakiwezekani hata siku moja.
Ikiwezekana hata siku moja.
Ila tu kwenye hiyo issue ya project ikiwa inakaribia, huwaga natoa trailer wiki moja nyuma. Yes, natoa trailer then itajulikana kama project muda fulani inaenda kuachiwa.
Oh, okay.
Yes.
Kwa na wewe series zako unazofanya zote ni kwa ajili ya mtandaoni tu? Hauna series ambayo pengine unawaza pengine nataka iende kwenye TV stations maybe?
Nafikiria kwenda huko, lakini nataka ziwe perfect zaidi ya hizi. Siwezi kupeleka hizi. Hizi ni nzuri kiukweli, kwa sababu hata ukitofautisha kazi zangu na wengine, zangu ziko very quality. Namshukuru Mungu kwenye hilo, lakini nahitaji ziwe more quality ili niende huko. Yes.
Okay, more quality katika maana gani? Maana tayari umesema kwamba tofauti yake ni ndogo, kuna wengine wanapeleka lakini sababu ni quality zaidi, au kuna vitu gani ambavyo unawaza pengine kuongeza zaidi kwenye hiyo?
More quality, tukizungumzia quality hatuangalii camera, sound. Tunaangalia pia hata na kile kitu kinachochezwa pale. Yes. Kwa na maybe niseme naandaa project ambayo ni kali zaidi. Yes. Ili nisifananishe. Kwa mfano kama ukiangalia Love with Blind Boy ni movie ambayo imeenda sana kupita maelezo. Kwa hiyo huwezi ukapeleka kitu ambacho kiko below Love with Blind Boy. Inatakiwa upeleke kitu kilichokuwa above
Zaidi. Okay.
na Blind Boy.
Na zile sound ambazo unazisikia, kuna mtu ambaye pia umeingia naye mkataba kama producer wa soundtrack, ama huwa mnazi download tu from YouTube au wapi na sehemu zinginezo kwa ajili ya kupata soundtrack za movie?
Ndio. Na wasanii ambao tunafanyaga nao, it's like collab. Yes. Zulhi TZ, sasa hivi anajiita Sharks TZ. Yes, kuna Dede. Yes. Na nina sound manager. Yes, na sound manager ambaye huwa anafanya hizo kazi. Darklis, yeah. Ambaye nikiwa na project namwambia bwana, yeye na project hii hapa. Okay, I need sound. Okay, sound project iko vipi? Okay, sawa sawa. Natafuta wale watu wangu wa sound, wanaingia studio, wanafanya kazi, tunaendelea.
Okay. Kwa hiyo yeye anakuwa ni ana watu wake chini ama yeye mwenyewe anaproduce hiyo audio?
Yeye huwa yani anaangalia sasa hapa kwenye hii sound gani, mtu gani ambaye anaweza nikamuendea ili mradi hichi kitu kiwe perfect. Yes.
Unadhani ukipeleka kwenye TV stations kwako itakulipa zaidi kuliko mtandaoni sasa hivi huko?
Sijajua kwa sababu sijawahi, lakini mtandaoni mtandaoni bro.
Unamaanisha nini?
Mtandaoni mtandaoni. Huku kuna customized money. Nachagua mimi mwezi huu niingize shilingi ngapi, mwezi huu niingize kiasi gani.
Unachagua, unamaanisha nini kuchagua uingize shilingi ngapi?
Kuchagua namaanisha kule ninaweza nikapeleka project. Tunakaa mezani, bwana, hii project maybe inatakiwa milioni 3, milioni 4. Project yako hii hapa, milioni 4 yako hii hapa, tugesi sio. Lakini huku mtandaoni mimi ninapotengeneza najicustomize. Nina miliki YouTube, na miliki TikTok, na miliki Instagram, na miliki Facebook. Nina uwezo nikasema sasa hivi na base na Instagram, ni base na matangazo tu, nitaingiza ile pesa tofauti nilopeleka movie kule milioni 5, milioni 4. Si umeelewa? Sasa hivi sijaamua ni base kwenye Instagram peke yake. Nitaokota TikTok, nitaokota Instagram, nitaokota Facebook, nitaokota na YouTube. Unaweza ukaniambia inaweza ikafikia ile ile ambayo ni milioni 4 au milioni 5. Yaani najicustomize mwenyewe. Ikishuka okay sawa, natakiwa niongeze bidii na napanda tena.
Hiyo ndio kujipimia hiyo.
Kwa hiyo najipimia of course.
Noma sana, noma sana, noma sana.
Ndio.
Yeah, bada kwenye wajamaa wanaigiza comedy siku hizi wana mtindo fulani hivi wanapataga matangazo sana na matangazo wanaingizia kwenye content zao.
Si ndio.
Kama kuna kitu unafanya mwisho wa siku utakuta tu unamaliza na tangazo, unaona kabisa okay, huyu jamaa kwenye tangazo, lakini bonge moja la content.
Na tangazo. Ndio.
Nyinyi kwa upande wenu au wewe kwa upande wako vipi, hiyo haijakufuata kwako, hawajakutafuta watu hao kwa ajili ya kufanya content yako ya style kama hiyo ama unafanya?
Ninayo matangazo mengi. Ninayo matangazo mengi ya style kama hiyo. Yes, nimefanya na Tecno, nimefanya na Yas, nimefanya na nini ma hotels. Yes, kuna hotel inaitwa Butiama ipo Chanika, Kilimahewa ipo Chanika, nimefanya nayo. Yes. Na matangazo hayo kuna yani ni mithili hiyo unayosema wewe kwamba naingia ndani ya content.
Yeah.
Yes.
Okay.
Na kiukweli sijawahi kujifananisha na mtu.
Sijawahi kujifananisha na mtu. Yaani amenyooka.
Oh.
Yes, na kampuni yangu pia Snapbook Africa ipo Kenya. Nafanya nao kazi mpaka sasa hivi. Yanaingia ndani ya content, ndani ya movie. Ukiangalia movie zangu YouTube, katikati ya movie kuna matangazo matatu ya kampuni tofauti. Yes.
Ambayo iko ndani ya content.
Ndani ya content. Yes, of course.
Kama huwezi kuelewa unaweza shangaa usielewe, shangaa imekupita kumbe tangazo hilo tayari.
Joba.
Shwa shwa. Ndio kwa kupita tayari.
Yeah.
Sawa sawa. Pengine changamoto za hao unaofanya nao kazi katika maana ya kwamba ambao umeingia nao mkataba, fanya nao kazi.
Ndio.
Changamoto zao ni zipi ambazo unakutana nazo katika ufanyaji kazi?
Changamoto kubwa ushawishi. Changamoto maybe namba 2 ni za kibinadamu za kawaida. Yes. Mimi nahisi hizo ndio changamoto kubwa zaidi. Hakuna changamoto nyingine.
Changamoto za ushawishi unamaanisha nini?
Changamoto za ushawishi ndio kama hivyo, mmefanya project imeenda zaidi, unakuta anaanza kupokea, yani masikio yanakuwa yako open sana. Wanaambiwa huku you can do it yourself, you just do it. Huku anaambiwa bwana unaweza kufanya hivi, bwana huyu achana naye hivyo. Yes.
Huku na huku.
Of course. Na wengine inakuwaga tu ni suddenly. Unajua binadamu tumeumbwa tofauti sana. Niangalia mimi umri wangu na watu nilokuwa nao ni tofauti pia. Mtu anaangalia mbona umri wake yule ameshaenda kidogo, mimi bado, inawezekanaje? Ngoja nikaushe, niachane naye. Yes.
Kama mtu anadasa, mbona mimi nimemzidi umri, alafu mdogo anakuaje yani kiongozi wangu?
Of course, of course. Sahihi kabisa, sahihi kabisa.
Hamna, inatokeaga hiyo.
Ipo. Mimi nikuta sana.
Sasa hapo umri inaingia na vipi? Yaani mtu angalie ndoto yake anataka kufanya.
Kuna ile inaitwa moyo tu kukunja. Bro, sisi ni binadamu, si unanielewa? Nikutolee mfano, wewe unaweza ukawa uko na rafiki yako, sawa? Maybe you are supportive sana kwa rafiki yako, unamsupport kwa kila kitu, amepata shida unamsupport, lakini wewe maendeleo kidogo amemzidi. Unaweza ukafikia stage wewe unanunua gari, unanunua nyumba, yeye hana. Hata kama ni rafiki yako vipi bro, lazima moyoni kidogo utakuwa kuna ile kukunja. Inawezekanaje yeye anafanikiwa kabla ya mimi? Binadamu tumeumbiwa hivyo, sio hao. Tumeumbiwa hivyo. Wanasema hakuna binadamu anayekupenda zaidi ya mama yako.
Zaidi ya wazazi wako.
Sahihi.
Eh bwana, na waliokuzaa.
Sawa.
Hakuna mtu anapenda mafanikio yako zaidi ya wazazi wako, mama au baba.
Zaidi ya wazazi hakuna.
Kuna nyingine anasema mwanaume pekee ambaye anafurahia mafanikio yako ni babako.
Ni baba yako.
Eh bwana.
Of course.
Sasa unafanya unaepuka, yani unakabiliana nao vipi hivi?
Kwa sasa hivi ndio kama hivyo, ni mkataba pamoja na uongozi. Nimekuja na supervisor manager yangu. Yes, hapa kwenye interview.
Ah, huyu ni supervisor manager.
Ni supervisor manager ambaye ana control hizo changamoto nyingine zote, yes. Kwa hiyo sasa hivi ni hivyo, no contract, no work to do with you.
Very nice. Very professional.
Professional.
Yeah.
Yes, kwa sababu yani sometimes mazoea yanakuwa yanazidi sana.
Yeah, sure.
Na mazoea unakuta yani shabiki hajui kama kuna changamoto. Yeye anachojua anataka kazi yake.
Ndio.
Comment nyingi sana nachelewesha kazi, lakini changamoto ndo zinakuwa hivyo.
Ndio.
Yes, kama Love with Blind Boy ni yani nisikufiche. Sikutaka ishie episode ya 10 wala episode ya 7. Yes, ilitakiwa iende mbali sana. Kwa sababu kuna baadhi ya comment nilizipata live na zile za kuandikwa. Wanasema kwamba ilifika kati ikawa haieleweki. Pale tulikuwa tunatafuta possibility ya kumaliza ili mradi wasichukie. Kuna kipindi kwenye season 1, najua ilianza kuharibika season 1, season 1 mwishoni ilikuwa iko vizuri sana, inaendelea vizuri. Lakini sasa yule cast mkuu ilitakiwa asafiri aende Shinyanga huko sijui wapi, akakaa almost kama miezi mitatu minne.
Du.
Just imagine mimi nawezaje kuendeleza project? Inakuwa ngumu kuendeleza project. Kwa hiyo nafanyaje? Katafuta sasa namna ya kuweza kufix ili mradi ionekane maybe season 1 ended. Sasa kibaya zaidi, huwezi ukalambishwa asali alafu yani unalambishwa tu kidole hivi pap, alafu mtu anakutolea asali unaiona kopo lile.
Yeah, sure.
Ehe, chupa unaiona ile pale ya asali anakuondolea. Ndio hicho kilichopelekea mashabiki waendelee kuidai sana. Yes. Suddenly huwezi amini hata yule mtu akusafiri, ila ndo hayo tunasema kwamba ni masikio.
Du.
Ikabidi tena irudi season 2.
Kurudi season 2 tumepiga, watu tena wamepokea vizuri vile vile. Ila kabla ya season 2 nilileta hiyo kazi ambayo nilikwambia ya kijambazi, ilikuwa inaitwa My Mind.
Ndio.
Yes. Lakini watu hawakuipokea vizuri, madai yalikuwa mengi bado kwenye Rap with Blind Boy. Nikarudi kwenye Rap with Blind Boy, piga season 2, episode 1 2 3 4 5 6 7. Kaanza tena Tantalila.
Oh.
Natakiwa niondoke.
Anatakiwa aondoke. Na ilikuwa ni kweli au? Au hiyo kufuatilia? Ukweli anao yeye.
Fuatilia tena bro. Ndio maana nasema Blind Boy inaweza ikarudi, lakini itakuwa na mabadiliko kidogo. Yes, itakuwa na mabadiliko.
Baadhi ya kasi hawatakuwepo.
Baadhi ya kasi hazitokuwepo, maybe mandhari yanaweza kubadilika. Yes, kila kitu yani kitegemewe kwenye hilo. Yes.
Toka umeanza kufanya kazi, kuna yote ambaye ameshatoka akafungua naye ameenda kuanzisha maisha yake ya sanaa na unaona anaenda vizuri? Lakini waliotoka wapo.
Nisikufiche kaka. Yaani katika maisha umetoka kwa mtu fulani, maybe utoke vizuri. Ukitoka vibaya, Mwenyezi Mungu naye anaona. Yes. Kwa risk zako nyingi zinakuwa zinafungwa. Yes. Hakuna hata mmoja ambaye naweza nikasema alitoka kwangu maybe kwa ubaya, ameenda huko amefanikiwa. Hakuna. Yes. Wote huwa wanasuasua tu. Yes. Yaani kitu maybe cha kuwashawishi, yani cha kuwashauri sana.
Unaona ndio.
Kutoka katika maisha kupo. Hata sisi tunazaliwa, tunaishi, tunalelewa na wazazi, tunapokuwa tunatakiwa tufanyaje? Tutoke. Lakini huwezi ukafika umri wa kutoka nyumbani ukaanza kutukana waliokulea. Maybe unamtukana baba, unamtukana mama, bwana wewe kitu gani? Ah, mimi natakiwa niondoke. No. No support that. Yaani unatoka vizuri. Bwana nashukuruni wazazi kwa hiki hiki na hiki, naombeni sasa ridhaa yenu, naombeni wanasema nini? Baraka zenu.
Baraka zenu yeah.
Yes, mimi naenda kuendelea na maisha mengine. Sio, umeelewa? Lakini asilimia kubwa watu hilo hawafahamu, wanaamini ya kwamba mshikaji mbona kwa ule umri anaweza, hivi mimi nikitoka siwezi kweli?
Yeah.
Hebu ngoja niende nikajaribu. Lakini anakuta anaumia, anajaribu anafeli. Sio, unanielewa? Yes, ni ile risk ya kuondoka vibaya. Yeah.
Watu wajifunze kuondoka vizuri. Mungu anaona hiyo.
Of course, of course Mwenyezi Mungu anaona. Mwenyezi Mungu anaona hilo.
Jamani, mambo hayo, ujumbe kwa bwana Anu Smile bwana, watu wanapambana huko wanahangaika nini? Alafu unapata kidogo na raise kidogo, tunachomoza kidogo tu, alafu ile unajikuta ile namna gani? Alafu mwisho wa siku unafeli.
Ndio. Ndio.
Ukasema oh, nimerogwa oh.
Nimerogwa.
Da, noma sana.
Ndio.
Changamoto hizi unazokutana nazo, hujakutana na changamoto zingine za masuala ya ushirikina, ndumba nini?
Yapo.
Kwa sababu kwa namna ambavyo unavyoenda naamini kuna watu wengi sana wamekaa kwenye hii game sasa hivi, na wewe unajua wanaenda miaka mingi sana, lakini bado waingii mjini, kila kitaka kuingia tu, kila kitaka kuingia, kila alafu mtoto mdogo wanu, alafu unaenda kule.
Ndio.
Kutana changamoto kama hizo za namna kama watu wanaenda upande wa pili hivi kwa kisha basi unachemka, na labda ukutana nazo na zilikuwa ni zipi?
Hizo zipo. Zipo. Zipo sana, na kitu cha kugundua hapa ni kwamba kikulacho kinguoni mwako.
Nakuelewa.
Unanielewa? Sasa hauwezi leo sijui wewe ni YouTuber, maybe ukalogwa na YouTuber mwenzio au ukafanywa kibaya na YouTuber mwenzio.
Nakuelewa, kikulacho kingoni mwako.
Hapana. Ni wale wale waliokuwa ndani. Ndio hicho ninachosema kwamba wale waliokuwa nao wanaweza kukufanyia kitu kibaya. Umeelewa? Hivyo vitu vipo. Unakuta unapigwa kitu, naamka asubuhi unajisikia kulala tu. Fanya kitu chochote.
Imeshakukuta hiyo?
Unakuta unapandisha kazi, sawa? Internet well. Kazi umemaliza mapema, lakini unapandisha kazi chuma iendi imeganda.
Watu wanaloga mpaka mtandao au?
Yeah.
Wabongo? Mtani huo ni wakata.
Mtu anaangalia kumloga huku siwezi, huku siwezi, hapa hapa.
Du.
Nakuta kazi nimemaliza mapema, maybe nimeadd mashabiki. Bwana jioni inapanda, wifi iko full.
Wi-Fi iko full, internet iko full.
Perfect kabisa. Wifi iko full.
Kazi ushamaliza kwenye upload sasa.
Loading. Nakuta inapiga grrrr, imefika 50. Hiyo 51 kuitafuta. Kama unapandisha milima ya Tanga hivi.
Meneja anacheka, unamuua mbavu. Meneja anajua sana nini haya.
Ulikuwa na manager ni kuna siku anacheka.
Sahi, anashuhudia mengi.
Hamna bwana.
Ai, 51 kuitafuta hivi ume.
Lakini mzee inawezekana ikawa mtandao bwana. Hebu bwana tuwashe bwana, usifanye hivyo. Wewe unajuaje bwana hizi vitu? Labda
Kaka, nilishapitia changamoto mpaka kuna kipindi ilikuwa natoka asubuhi nyumbani, kipindi bado nakaa nyumbani. Natafuta sehemu kwenye mtandao. Naweza nikatoka nyumbani maybe naisindikiza kazi, naweza nikapandisha kazi usiku kwamba kesho maybe mida fulani natakiwa iwe hewani. Naipandisha kazi, lakini changamoto ya mtandao saa 11 nasubiri, mimi nasubiri kukuche nikatafute sehemu ya mtandao. Kuna sehemu moja ilikuwa naenda, kuna gorofa hivi ambalo halijamaliziwa. Naenda unakaa kule juu. Ndo kidogo unaona zinaenda enda hivi. Na bado wewe unapandisha, changamoto ni nyingi. Processing inaanza tena. Unakuta unatoka maybe kazi umepandisha saa 7 usiku au saa 6 usiku. Maana tunategetegea mida hiyo kwa sababu asilimia ya watu wengi wanakuwa washapumzika.
Washapumzika, mtandao at least unakuwa
Yes. Sasa hapo niambie kuna changamoto gani nyingine? Mtandao unakuwa uko perfect.
perfect and strong.
Wataalamu wa mitandaoni wanaelewa. Uko perfect. Saa 7 unaanza unapandisha saa 8, saa 9 unasinzia, unaamka. Unasinzia unaamka saa 10, 11 unatoka unaenda inapanda saa 4 asubuhi.
Nyi wazee mnaloga mpaka internet. Msifanye hivyo. No.
Hivyo vitu vipo, ila kuviepuka ni kuendelea kumuomba tu Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu tu ndio kila kitu. Mimi naamini kitu kimoja kwa Mwenyezi Mungu basi. Hauwezi ukalogwa kama Mwenyezi Mungu hajapitisha.
Ndio.
Kama Mwenyezi Mungu amepitisha, yani kama Mwenyezi Mungu akipitisha basi kile kitu kinaweza kika. Na Mwenyezi Mungu anaweza kupitishaje ili akuamuru wewe, maybe aone wewe mja wake kama unamkumbuka. Umenielewa? Unaweza ukalogwa kwenye maugonjwa, ukahangaika sana, alafu tiba inaweza ikawa kwenye ibada tu.
Sure.
Unasali unapona.
Kweli.
Umenielewa? Kwa hata wachawi pia wanamuomba Mwenyezi Mungu huyo huyo. Waganga wanamuomba Mwenyezi Mungu. Umenielewa? Kwa kila kitu imani ni kwa Mwenyezi Mungu basi.
Oh.
Siwezi kupambana nao, wao wameumbwa kwa moto bwana, mimi siwezi.
Mambo kwa moto.
Wameumbwa kwa moto, wana nguvu ya moto, mimi siwezi.
Wewe una nguvu ya maji au?
Hapana, siwezi kuzima moto wao. Moto wao siwezi kuzima, na uzima anayegawa hiyo access basi. Yes.
Lakini sasa mwisho wa siku inakuwaje sasa ikiwa kama hivyo? Sasa unakaa siku mbili, unakaa masaa kadhaa.
Utafanyaje sasa? Unakubaliana na lawama muda wote utakaopanda ndio huo huo. Umechelewesha kazi lakini washaiona, wameipokea sawa, alhamdulillah.
Kwa hiyo washabiki waelewe sometimes kuna vitu unapambana navyo.
Waelewe, changamoto ni nyingi. Changamoto ni nyingi. Kuna siku nishaikuwa na shuti Love with my sister. Yes, waliokuwa karibu wanaifahamu hii story. Tuna shoot hivi, nimeset kamera hapa. Huku nyuma ya kamera tuko watu watatu, cameraman, niko mimi na mtu wa reflector. Mbele kulikuwa kuna cast mbili. Sawa, ambao anaigiza hiyo ya mchezo. Huwezi amini, tumekaa pale tuna shoot, tuna shoot. Akapita bibi mmoja katikati hapa. Kwamba kamera iko hapa, cast ziko hapa mbele, yeye kapita kati hapa. Chwa. Kapita kama hatua mbili, kasimama, karudi alipotoka. Yaani anakatiza katikati ya kamera.
Yeah.
Yes, akarudi alipotoka. I say alipotoka tena hajakaa dakika moja, karudi kafanya vuvu, kapita moja kwa moja. Ni bibi ambaye tulikuwa tunamuona. Huwezi amini, tumeshoot, tumeshoot, tukasema ni bibi tu, hatuwezi tukafanya kitu chochote. Umeelewa? Tumeshoot, tumeshoot, tunamaliza project mzee wangu, tafuta ile, yani tafuta sana ile footage. Bro, tumerudi tena location.
Hamna bwana.
Kapita na footage. Kapita na footage. Yani hiyo, yani hizo changamoto zipo.
No. Bibi kapita na footage.
Aya. Sasa tunajiuliza alikuwa na flash inayo hack wifi au vipi?
I say.
Hiyo ni kitu ambacho sijawahi, yani sijaisahau.
Wabongo, haki ya Mungu. Du.
Sijaisahau kabisa.
Bwana.
Ndio maana mimi movie za nje naziogopa. Movie zangu kuchunguza ni ndani. Movie zangu ni ndani, nimepiga ndani, nimemaliza. Yaani ukiona scene ya nje, mtu kaenda dukani karudi. Hamna scene za nje.
Hamna bwana. Kumbe kwa kumbe sababu yako nyingine ni hiyo.
We, bongo nyoso.
Bongo nyo. Eti bibi kapita na footage.
Aya.
Sasa mlimuuliza au inakuwaje sasa mwisho wa siku?
Alivyorudi hivi kapita ndo hatujamuona tena.
Tena na nyinyi huko tena mna
Kwa sababu sisi tulikuwa tunashuti. Sio, umeelewa?
ndio.
Watu wako hapo mbele wanapiga bado wanaendelea. Sasa sijataka kusema cut wala nini.
Kwa tunaendelea kupiga kazi. Sio, umeelewa? Kapita kwanza kapita, sisi tunajua footage zetu zipo. Tukienda pale kwa zile maana katika kushoot kuna close up, kuna cut. Sio, umeelewa? Kuna wide, kuna close up. Sasa yetu kwa nachukua ni wide. Tukasema tutaenda kufix na nini? Na close up zile. Sio, umeelewa?
Ndio.
Sasa lakini wide ilikuwa muhimu, yani ndio ilikuwa kama tunasema ndo main clip.
Ndo main clip ya sure.
Tumemaliza sasa pale, huwezi amini kuna kitu tulisahau. Sijui tulisahau nini? Sijui tulisahau taa. Kitu kama hivyo. Tulisahau, tukasema turudi. Sasa katika kurudi mimi ndo nimechukua hivi kamera na preview. Oh, footage haipo bwana. Na bibi usawa aliyopita bibi, sio kwamba eti kamera ilikuwa juu. Kamera ilikuwa engo ile ile, yani bibi anaonekana huyo. Sielewa. Yes. Lakini ile footage baba tafuta. Bwana wewe anu uoni vizuri, blind boy wananitaga blind boy.
Blind boy, labda uone vizuri, hebu tu ache tuangalie.
Uoni vizuri, lete. Pekua, director pekua, cameraman pekua, mpaka cast zenyewe lete. Pekua, hakuna footage. Kwa ikabidi ile scene irudiwe tena.
Kwenda kuniambia bwana wanu watu sasa hivi wanaloga mpaka teknolojia.
Sijasema mimi. Mimi sijasema kitu. Naogopa kutoa siri za watu. Lakini hivyo vitu vipo.
Hili limeniumiza, hili limeniumiza sana.
Hivyo vitu vipo bro. Vitu vipo.
Hili limeniumiza sana. Watu wanaloga mpaka technology.
Mpaka teknolojia.
Mpaka teknolojia.
Yeah.
Noma sana. Kwa hiyo kumbe ndo maana sasa wewe, kumbe ndo maana naonaga shot zako nyingi nyingi, location zako ni ndani.
Of course, asilimia nyingi mimi napenda za ndani. Kwa sababu population pia utofauti ni content zangu asilimia kubwa zina utofauti mkubwa sana na nyingine. Ukichunguza mimi zangu hakuna population ya watu. Kama unajiuliza huyu mwamba anakaa Msanga nini? Hamna.
Mambo anakaa Msanga, ni kama ukikaa Msanga ndo inakuwaje?
Au kule sasa unakuta nyumba moja hapa nyingine kule. Kwa hapo wakati unapiga tu vishu zako vizuri, gari likipita moja inapita lingine baadaye.
Ndio.
Yes, ndo project zangu zilivyo. Hata kama zile za mimi naziitaga short series, short film. Naweza tumesimama hapo mtu hamna hata naikatiza yani. Tunashoot vizuri tu tunamaliza.
Mzee wangu, changamoto nazo ni nyingi. Ni nyingi.
Tunakabiliana navyo hivyo hivyo tu.
Hapo unangu kwa staili hiyo lazima kuna wakati sasa hapo lazima upate tu usaidizi. Sasa wewe unafanyaje sasa kwenye haya mambo kama hayo sasa masuala hayo watu wana mpaka teknolojia.
Ndio hivyo, yani main point ni hiyo moja tu. Baki na Mwenyezi Mungu basi.
Hebu tuongee tu kweli, ninong'oneze mwanangu wanu. Hivi ni kweli unamtegemea Mungu peke yake au?
Of course. Mungu pekee.
Blaza, tunong'onezane basi hata kwa siri. Yaani huyu huyu Mungu peke yake au kuna namna?
Mungu huyo huyo. Ni huyo huyo Mwenyezi Mungu basi.
Wewe unanipanga wewe.
Sio anakuambia.
Kweli?
Hakuna, yani nikwambie kitu kingine, huwezi kushindana nao kaka. Huwezi kushindana nao.
Kweli.
Kwa sababu wenzio wana target wewe usiendelee.
Ndio target yao.
Wewe usiendelee. Wao hawapati chochote lakini wana target usiendelee.
Ndio.
Sasa huwezi ukabishana na mtu anaye target usiendelee.
Okay. Du, noma sana.
Unamwachia tu mwenye aliyowapa access basi. Wakiamua wenyewe kutulia sawa, asipoamua na tunaenda hivyo hivyo kibishi. Msingi tu uhai upo, alhamdulillah.
Kibishi. Alhamdulillah. Haya, tunavyomalizia malizia sasa, natamani pengine kujua kingine.
Ndio.
Nazionaga zile love scene mzee. Ehe, love scene. Na bila shaka najua kabisa una mpenzi.
Ndio. Sahihi.
Ehe.
Ndio.
Yeye anaigiza.
Anaielewa kazi yangu.
Ila yeye haigizi, sio mwigizaji. Ila anaelewa kazi yako.
Anaelewa kazi.
Kwenye zile love scene kuna mmoja nilikuwa naitazama ile, sio ilikuwa ni sio Love with Blind Boy, I don't know, nimesahau.
Ndio.
Ilikuwa mmekumbatiana pale, umemshika na nini, sio ulimbeba kama sio ulikuwa umeelekea chumbani, kitu kama hicho.
Ndio.
Nadhani utakuwa na kumbukumbu vizuri.
Yes, naikumbuka.
It was deep, unaona eh? Ile mzee wangu ile baada ya pale kweli hakunaga kinachoendelea tena baada ya hapo blaza, hebu tuongee tu kweli.
Behind the camera kuna watu wengi sana.
Yani hujanielewa bado.
Nishakuelewa swali lako.
Achana pale, baada ya pale hakunaga kinachoendelea ambayo au watu wa kamera wale wanakuwa hawapo.
Kuna ile cut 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 cut. Wametoka.
Bado hanunyelewi na tena, yani baada ya hapo hiyo katikati nini, lakini itaishaga.
Nishakuelewa.
Yani baada ya pale si mtamaliza, mmeshamaliza kushoot, mtaondoka nyumbani.
Ndio.
Baada yani kesho sasa na kesho kutwa, baada ya hapo Hakunaga vinavyoendelea kwenye mawasiliano, kwenye WhatsApp nini, text, kama sio yeye au yeye.
Hakuna maendeleo kwenye, yani hakuna maendeleo kwenye tamaa. Hakuna maendeleo kwenye tamaa.
Ndio.
Yes. Kwa mfano mimi project zangu zote mimi ni based in love stories. Yes, based in love stories. Nafanya na wanawake wengi sana.
Alafu ni watu. Wengine ni watu.
Wameshiba.
Hiyo lazima tulizungumze, ni watu.
Si ndio?
Ndio maana nikauliza hivi hakunaga ambacho kinaendelea baada ya hapo?
Hakuna. Hakuna.
Au kusema kwa sababu hili jambo ni nyeti kweli na unyeti wake, lina namna ya kuzungumzwa.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Ili pengine tukiwa off mic.
Hakuna, hakuna. Kama umetarget hicho kitu basi unaenda straight. Bana, mimi my target is this one. Lakini kama umetarget kwenye kazi basi we gonna do just work. Yes, hatuwezi kufanya hicho kitu kingine kwa sababu hebu fikiria mimi mpaka sasa hivi nimetoa project ngapi? Na project zangu mimi nyingi sana ninashirikisha wanawake. Ukiniambia nitembee na wote nitakuwa kwenye hali gani? Yes. Afu issue nyingine ni kwamba tunazoa mikosi. Mikosi.
Spiritually.
Spiritually beliefs. Tunazoa mikosi, mabalaa. Wengine kulia tu ile, yani inakupelekea mtu unaweza ukamdanganya bwana, after project hiki hiki na hiki, maybe kwenye project hii tumefika kwenye hii project, tukimaliza kuna hiki, mnaweza kweli mkafanya, lakini wewe mwenyewe unajiwekea dangerous kwenye maisha yako kiujumla. Yes, unajiwekea wakati mgumu sana.
Lakini kuna namna pengine wao wenyewe inawezekana wewe kwako uko right, uko kama ukishamaliza kazi yale maisha.
Ndio.
Ila kuna wale ambao pengine wanakuja sasa baada ya pale anahitaji pengine kazi, anakuhitaji wewe zaidi ya kazi. Anajikuta anakuhitaji zaidi wewe kuliko hata hiyo kazi, kwa kutumia mbinu zao fulani fulani za hao dada. Yamkini umeigiza naye ama hujaigiza naye, anajua tu kabisa nikiwa na Anu hapa, mambo yangu yatakuwa yako hivi, yani kwenye sanaa yangu, kwa sababu naye ana ndoto zake anatamani kutimiza.
Ndio.
Kwa hiyo kuna mawili, aidha kushawishi ili mwisho siku naye karibu akiamini ndoto zake zitatimia, au kuna yule mwingine ambaye baada ya kufanya naye love scene anajikuta from there anakuwa nazama, anaingia kweli from there.
Ndio. Anaingia kweli deep, yeah.
Upati such kind of disturbances,
Zipo nyingi kaka. Zipo nyingi sana. Nyingi sana.
how do you solve them?
Mtihani magumu kidogo, ila mtu mwenye hiyo vision unamuona mapema tu. Kwa hiyo unajaribu namna ya kumkataa, yani unajaribu namna ya kumweka pembeni au unamuelezea mikakati. Unajua wanasema lijalu qawwamuna nisa, kwamba mwanaume ni kiongozi kwa mwanamke. Umeelewa? Kwa hiyo wewe mwenyewe ukiwa mwenyewe una msimamo basi hakuna kitu kinachoenda tofauti. Yes. Ukiwa na msimamo basi mambo yote yatanyooka, lakini ukiwa kuyumba yumba basi hivyo unaweza ukawaruhusu wengi sana. Yaani ukiachana tu nao ninaoshoot nao, watu wapo wengi wanaonipenda kimapenzi, wapo wengi sana. Wengi sana. Unakuta sometimes mtu anaanza friendship, naomba friendship, unaweza ukamaccept siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, anaingia kwenye masuala ya relationship. Sasa unajiuliza huyu mimi nitamdanganya tu. Yes, nitamdanganya. Kwa sababu mimi naweza nikawa naamini okay, kwamba friendship ni friendship, lakini mbili tatu ukatuma message, mimi niko busy na kazi zangu, yeye anakuwa anajisikia vibaya. Kwa hiyo yale masononeko yote anaingia kwenye ile kupelekea wewe mafanikio yako kuendelea kurudi chini. Yes, mtu anasononeka, da amenidanganya siku mbili tatu ananipenda, lakini sasa hivi yuko busy. Si umeelewa? Kwa hiyo spiritual, yani mwenyewe unakuwa unajididimiza mwenyewe binafsi.
Unajididimiza mwenyewe.
Yes, sahihi.
Sawa sawa.
Ndio.
E bana, umetisha sana ndugu yangu Anu Smile. Yeah, mtaalamu kabisa, mwamba wa kutoka, unasema mwamba hizi hapa mwanangu tano, mwamba wa blind nini, blind with love with blind boy.
Yes, yes, yes. Okay. Love with Blind Boy.
Kwa kumalizia, cha mwisho, na kipi cha kuwaambia wapendwa watazamaji wako, wapendwa mashabiki zako na wasanii wako kwa ujumla, wale pale wanakutazama, piga nao story, wanakuangalia hapo.
Ndio. Cha kwanza shout out sana kwa wanangu wa Kenya. Zi walai, nawakubali sana.
Wazee kutoka 254, watoto wa Kasongo, yeye.
Watoto wa Kasongo 254. Of course. Nawakubali sana. Mimi Kenya ni nyumbani, nawapenda sana kwa sababu bwana, kitu ambacho najivunia kutoka Kenya, akili zao nazijua wenyewe. Ni watu ambao wanaweza wakamuuliza rais, wameitwa kwenye mkutano, wauliza rais kuna nini huko?
Kwa nini?
Tunakuja kufanya nini? Juzi nasikia wamefanya trending, wamenunua tiketi zote za uwanja wa Bongo, kwa afu wao hawaji.
Nawapenda sana, nawapenda sana kwa sababu mimi watu wangu asilimia kubwa wanaamini kwamba mimi ni Mkenya.
Hamna bwana. Ah, okay.
Of course, but mimi ni Mtanzania, but I do like Kenya most, yes.
Yeah. Inabidi ukatembee siku moja.
Yeah, of course, of course, of course.
Yeah. Naona kuna love kubwa sana huko pia.
Sana sana sana. Hata kwenye engagement yangu nyingi ni wa Kenya.
Yeah.
Nawapenda sana.
Naona kwenye social media Kenya pia wako wengi sana kwenye social media zetu huko, Wanatucheck sana.
Yeah, sahihi, sahihi. Wametawala sana. Sahihi, wametawala sana Kenya. Yes, na sio Kenya tu, nawapenda mashabiki zangu wote and just stay tuned kwenye kazi nyingine zinazokuja, ila naomba yani tunapoleta kazi yoyote, try on your effort muipokee. Yes, try on your effort muipokee. Inaweza ikawa ni nzuri zaidi ya ile iliyopita, kwa sababu wamekuwa na changamoto moja ya kuhitaji kazi ile ile.
Ah, yeah.
Yes, ambayo yo unakuta unaua kipaji changu. Mimi nina uwezo wa kuonyesha kitu tofauti na kile cha kwanza. Kwa hiyo try kunipokea kwa namna yoyote nitakayokuja nayo. Yes, nyinyi ni mabosi zangu, nyinyi ndo matajiri zangu. Mkikasirika nyinyi, mimi mwenzenu sili. Yes, nawapenda sana.
Yeah, sure. Una lipi la kuambia wanaigiza na waigizaji pia nchini Tanzania?
Yes, pardon?
Na waigizaji unaambiaje wacheza filamu pia kwa ujumla, wasanii kwa ujumla, wa sanaa ya maigizo?
Tuwe pamoja. Tuwe pamoja. Jamani, tasnia yetu ni moja na inatakiwa collaboration ziwe nyingi sana. Yaani haitakiwi tuvimbiane waigizaji kwa waigizaji, ma content creators. Natakiwa tukutane, make something inaenda perfect zaidi. Tofauti kiangalia mimi nikimuita huyu na anaweza kanifunika, au mimi nikimuita huyu anaweza kanishusha. Hapana, tunainuana kwa sababu wote career yetu ni moja, basi tuende na ubinadamu. Yes. Wote tunafanya kitu kimoja. We must believe each other. Yes.
Yeah, we must believe each other. Bwana, shukrani sana ndugu yangu Anu Smile.
Asante sana.
Bwana, big up sana kwako leo tumepiga mastori nini, tumeongea mambo mengi, naamini kabisa mashabiki zako watakuwa wamefahamu mambo mengi sana kuhusiana na wewe, story yako, sanaa, changamoto na mambo kadha wa kadha, mambo ya ndumba yanatokea huko lakini unapambana nazo.
Ndio, ndio. Sawa sawa. Kaka hapo nitoe, sijaongelea hicho kitu. Ulikuwa peke yako kaka. Hapo ulikuwa peke yako.
Haya basi, okay, mambo ya bibi yanapita afu mara footage haionekani.
Sijamzungumzia bibi mimi. Bibi hapana, sijamzungumzia.
Acha uoga Anu, nini tena? Mbona sasa kunikataa ndugu yako?
Hapana. Mimi nimetoa tu historia vitu nilivyopitia basi. Lakini sijamzungumzia mtu yeyote.
Asije akafahamu mambo mengine tena hapa kwenye interview yetu isipande YouTube.
Hapana, utashangaa oe. Interview ioni. Hivi mimi si nilikuwa na Anu jana. Nilikuwa na Anu jana, lakini mbona interview sioni?
Mbona TV sioni?
Yeah.
Sisi kwetu hapa nashinda kwa jina la Yesu.
Na amina, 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 amina.
Tuko vizuri. Tuko vizuri sisi hapa. Bwana, shukrani sana, big up sana kwako ndugu yangu. Pamoja sana.
Shukrani sana.
Bwana, nilikuwa naye Anu Smile, jina lake la sanaa ambaye anajulikana sana katika mitandao ya kijamii.
Okay, bless up.
Tumepiga naye story nyingi sana kuhusiana na maisha yake, changamoto na namna ambavyo anafanya kazi za kisanaa nchini Tanzania. Amezungumza na ninyi na nafikiri mmefahamu na kuelewa mengi zaidi kuhusiana na kile ambacho anakifanya. Pia ametoa shout out sana kwa ndugu zetu kutoka 254 Kenya, of course, pamoja na wale ambao wanafanya sanaa ya maigizo nchini Tanzania. Katika ambayo amezungumza na mimi nimeelewa mengi na nimejifunza mengi kupitia changamoto na mambo mengi ambayo anayafanya katika sanaa yake. Mimi naitwa Kaka G, hii ilikuwa ni Talk with Kaka G na leo nilikuwa na Anu Smile. Wakati mwingine tena, tukutane huko baadaye. Bye bye.